Dende dende, mwamba huyo hapo Uncle G. Siku ya leo nipo hapa katika soko la Mkadunduli ama gulio la Mkadunduli kama ambavyo unaona picha hivi zikiwa zinapita namna hiyo. Sasa naamua kutembea na kusogeza hapa kidogo, naona hawa wanasajili laini, wanasajili laini na kuuzauza visimu hivi, hawa hapo, alafu nakuonyesha kwa huku juu namna hiyo. Unaona watu wanaendelea na harakati, lakini bwana, huku ndizi kama zote, ndizi hizi hapa na kusogezea, ona hizi hapa ndizi tamu hizi, wanaita ndizi Bukoba, namna hiyo. Kuna kakibanda hivi, watu hapa wanatengeneza vibanda ambavyo sio vya kudumu, vya muda mfupi, kisha wanaondoka zao. Sasa naendelea, ngoja nipite hapa. Unaona tu vibanda tu hapa wanauza simu. Ukitaka simu ndogo ndogo zinapatikana hapa, kusajili line nini, michongo hapo. Unaona washikaji hapo. Afu kama wananiangalia hivi, afu wengine wanapiga story, naendelea. Angalia hapa. Mama huyu hapa anaangalia, mbona wana rekodi hapa? Anaamua kuondoka, anatembea huyo hapa. Tunaenda sasa. Kuna vitu vizuri bwana. Huyu anakula zake mua, hana habari na mtu yani, huku harakati zinaendelea kama kawaida, jamaa anapanda zake boda boda. Mama anasema wana rekodi, ngoja nipishe. Mshikaji huyo hapo anageuka, huyo hapo. Natembea hapo, unaona wanakula nyama hawa, wanakula nyama. Jamaa ana story na mtu, anauza nyama na huku anakula nyama. Vitu vitamu. Mshikaji anakuja mbele ya kamera na kamzigo kake. Mwingine wanarekodi hawa. Tunaondoka hapa. Niko na mwanangu mwenyewe, mwanangu Mwafrika yuko kwa nyuma, afu mimi nimeshika zangu kamera natembea hivi. Mshikaji boda boda, wanarekodi hapa. Zile za 100 100, za 50, 1000 buku. Huyu hapa wanachagua nguo wengi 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 tu hapa, mitumba hiyo hapo. Tunaendelea. Boda boda huyu hapa anapita zake nini, anabeba zake abiria. Yaani hapa harakati zinaendelea. Watu wameinama hapa anachagua zao nguo nini. Huyu hapa mama na mwamvula anapita zake. Yaani harakati kibao yani huko. Namaliza hivyo. Sasa hapa ndio nakuja kutokezea barabarani huku. Ndio nimemaliza zangu soko, namaliza hivi. Nilikuwa na mwanangu Mwafrika tulipokuja kukuonesha soko hili hapa, na huwa soko hili bwana ni la siku ya Ijumaa. Naitwa Uncle G.